Ya Mathayo Mtakatifu. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mistari ile ya 32 mpaka 35. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika muyaonapo hayo yote, hayo yaliyozungumzwa hapo juu, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini nawaambia, ni kweli nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yatakapotimia. Kizazi hiki ni kizazi cha dhiki kuu. Kipindi cha dhiki kuu kwa taifa la Israeli. Kizazi hicho wakati wa dhiki kuu hakiwezi kupita mpaka yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Haleluya. Ujumbe wetu unasema Israeli na siku za mwisho, in bracket, kutimizwa kwa unabii. Israeli katika siku za mwisho, kutimizwa kwa unabii. Na hata tungeweza kusema tunaishi katika siku za mwisho, siku za mwisho katika siku za. We are living in the last of last days. Maana yake tunaishi wakati wa mwisho wa siku za mwisho. Kiswahili kizuri, tunaishi wakati wa mwisho, ukingoni kabisa, hii ukingoni mwa siku za mwisho. Ndugu zangu, wakati tulio nao sasa, wakati tulio nao sasa, tunashuhudia mabadiliko makubwa katika uso wa dunia. Tunashuhudia mabadiliko makubwa ya historia. Tunapoona mambo ambayo Biblia iliyazungumza, na tunaishi wakati huu ni wakati wa mwisho wa siku za mwisho. Tunaposhuhudia mbashara live matukio mbalimbali yanatimizwa ya kiunabii, tunaona mbashara, sisi tunaona mbashara mambo ya unabii yakitimizwa kuliko siku za kina Danieli, kuliko siku za kina Isaya, kuliko siku za kina Yeremia. Sisi tunaishi kwenye ncha ya siku za mwisho. Matukio haya ambayo yanaonyesha kweli tuko kwenye mwisho wa siku za mwisho. Matukio tunayoyaona. Tazama taifa la Israeli. Tazama mambo mbalimbali tutayataja hapa Hii sisi tunayaona mbashara, live. Kumbuka siku za mwisho zilianza kuhesabiwa katika siku ya Pentekoste, Matendo 2. Tunapozungumzia siku za mwisho, na hata Mtume Paulo yeye aliamini katika wakati wake, the imminent coming of Christ, the imminent coming of Jesus Christ, kuja kwa haraka kwa Yesu Kristo. Na kanisa la mwanzo liliamini hivyo. Na hizi siku za mwisho zilianza rasmi kuhesabiwa siku ya Pentekoste, Matendo, na kutimizwa katika na kukamilishwa kwa kuja mara ya pili kwa Bwana Yesu, ambapo ina awamu mbili. Mara ya pili ina awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kuja kulinyakua kanisa hewani. Atakuja hewani, alafu kanisa litaondoka. Wale waliolala, Biblia inasema hatutawatangulia. Ni sharti wao kwanza wafufuliwe, halafu na sisi tulio hai. Mtume Paulo alikuwa anajiungamanisha na hao, alidhani wakati wake, anasema na sisi tulio hai tutabadilishwa kwa pamoja. Kwa wale waliolala wamekwisha kufufuliwa, sisi tulio hai tunabadilishwa mara moja, tunamlaki pale hewani mawinguni, tunaenda nyumbani kwa Baba. Haleluya! Kwenye maisha yaliyo bora kuwahi kushuhudiwa, kwenye maisha ya umilele, na kule ndiko kuna ile sherehe watu wanasema sherehe ya miaka 7 ni plus, hatujui, lazima kanisa liondoke ndipo mpinga Kristo anadhihirishwa. Kwa hiyo ni miaka 7 plus, hatuelewi ni miezi, siku, hatuelewi. Lakini nisikilize, siku za mwisho zinakamilishwa kwa kuja kwa Yesu. Na kuja kwa Yesu mara ya pili imesema ni lazima kanisa linyakuliwe, sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni ile ya kuja kwa utukufu baada ya ile sherehe ya miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri hapa. Sasa hizo ndio siku za mwisho na mabadiliko ya kwenye maandiko. Tunaposema wakati tulio nao ni wakati wa mwisho, katika siku za mwisho, kwenye maandiko kuna miti mitatu inayowakilisha taifa la Israeli, mstari wa 32. Kuna miti mitatu, lakini hapa umetajwa moja, ila nitayataja mengine kwenye maandiko mengine. Miti mitatu imetajwa. Miti mitatu imetajwa. Anasema basi kwa mtini jifunzeni. Mti wa kwanza unaitwa mtini. Lakini mti wa pili unaitwa mzeituni. Kuna mti wa tatu unaitwa mzabibu. Hii ni miti inayopatikana Middle East pale. Sasa wengine hata mnaifahamu mingine, mzabibu huko hapo Dodoma. Sasa nisikilize, miti hii inapotajwa kimaandiko, lakini uwe makini, unasoma muktadha wake. Muktadha unazungumza juu ya nini? Unazungumza juu ya mti wenyewe kama mti bila kiwakilishi, ama unazungumza kwa lugha ya mafumbo? Kiwakilishi, unawakilisha, lazima uangalie muktadha. Sasa katika hii miti, huu mti, miti hii inawakilisha taifa la Israeli, lakini lazima uangalie muktadha unasemaje. Ndugu zangu, Israeli kama ilivyo Israeli ni unabii mkubwa, ni ishara ya unabii mkubwa kuliko zote nabii zilizonenwa ndani ya Biblia.
Israel is the greatest prophetic sign of all. Israel, taifa la Israel. Ndio maana inaandikwa kwa mtini jifunze, kwa mtini jifunze. Tunapoliangalia taifa hili la Israeli, ndio ujue tumekaribia kwenda nyumbani. Taifa na mwenendo wa taifa hili tangu Mungu alipoliita Mwanzo sura ya 12 na namna lilivyozaliwa na namna lilivyotoka kule Misri na namna lilivyomiliki nchi ya Palestina pale Mashariki ya Kati na namna Mungu alivyompa Abraham na hatua zote mpaka akaanza kununua mpaka uzao wake ukaenda Misri. Kwa mara ya kwanza wanapotoka Misri walienda kama familia, lakini wanarudi watu zaidi ya milioni 3 mpaka 6 wanaotajwa kwenye kitabu cha Hesabu ni maaskari 600,000 pale wanaoweza kwenda vitani. Wanatoka wakiwa taifa kifungoni Misri na wanakuja rasmi kuimiliki nchi ambayo baba zao Abraham, Isaac na Yakobo waliahidiwa, nchi hii nitawapa. Na bado Mungu, unajua vitu vingine vinapotokea mauaji haya, na bado Mungu hajaondoa title deed. Title deed ya lile taifa amepewa Israeli. Nisikilizeni, dunia yote ni mali ya Mungu na Mungu huamua chochote. Na nataka nikwambie, hakuna taifa lingine katika uso wa dunia ambao Mungu amesema nchi hii nakupa. Sisi wengine wa Tanganyika au wa Tanzania tumejikuta, na sisi wengine huo kabila letu tumeambiwa tumetoka Ethiopia. Tumetoka Ethiopia tukaja hapa. Sijui nyie makabila mengine mlitokea wapi? Wangoni sijui mlitokea South Africa, mimi sifahamu. Sikiliza, lakini Israeli Mungu amenena. Marekani ilipo hapo ni wahamiaji kutoka Ulaya, wenyeji walikuwa ni Wahindi wekundu. Lakini sio kwamba Mungu alitamka akasema Marekani nawapa hapa. Hakuna nchi yoyote duniani, nielewe vizuri, hakuna nchi yoyote duniani ambayo Mungu anatamka nakupa nchi hii, na anataja na mji wake Yerusalemu ambao ni makao makuu ya Mungu hapa duniani, lakini ipo Yerusalemu ya mbinguni, ni makao ya Mungu mbinguni. Israel, Jerusalem. Na anasema mahali hapa ni pajangwani. Jifunze kwa mtini. Sasa hey, tunaishi mwisho wa siku za mwisho. Kama kuna kipindi kanisa kuwa macho, kukesha na kuwa takatifu zaidi, ni kipindi hiki. Kama kuna kipindi kanisa linatakiwa kuwa macho wakati wowote, kuwa takatifu. Kinachosubiriwa sasa ni kipenga cha malaika mkuu kipulizwe, baragumu, tarumbeta. Kama kuna kipindi ambacho ni delicate sasa hivi, tunaweza tukaenda nyumbani wakati wowote. Tunapoona mwenendo wa taifa la Israeli, matukio yanayofanyika, vita vilivyoko pale Mashariki ya Kati yanaumba ukaribu. Sikiliza, ile nchi waliopewa Abraham, Mwanzo sura 13, sijui na Mwanzo sura 17. Ezekiel Nisikilize. Karibu mambo mengi sana yametimia. Mstari wa 37 unasema hivi. Mstari wa 35. Mstari wa 35. Karibu mambo mengi yametimia. Mstari wa 35 anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maneno ya Mungu hayawezi kupita. Yale yote yaliyonenwa, unabii wote uliosemwa na manabii yatatimia. Na sisi tunaona mbashara mambo yakitimia. Kinachosubiriwa ni kipenga cha malaika mkuu, nimesema tarumbeta itakapolia, kanisa linaenda nyumbani. Nitaje dalili za siku za mwisho ndio uone mambo yamekaribia. Dalili za siku za mwisho. Tungekuwa na muda, unasoma Mathayo sura ya 24 yote, unasoma Luka 21 yote. Ni ujumbe unaoshabihiana. Mathayo 24 na Luka 24 yote. Mambo yote yaliyotajwa katika Mathayo 24 na Luka 21 isipokuwa kuja kwake mara ya pili, yani unyakuo na ufunuo, the revelation of Christ. Unyakuo na kuja kwa mara ya pili kwa wazi inaitwa ufunuo. Ufunuo ni kuja mara ya pili kwa wazi, ambao kila jicho litamwona. Unyakuo ni kuja kwa siri, ni kulipeleka kanisa nyumbani. Halafu kuja kwa ufunuo, anakuja pamoja na kanisa kuja kusimika utawala wa miaka 1000 hapa duniani, ili kuja kuonyesha dunia utawala ulio bora, utawala usionyanyasa, utawala usio na mauaji kama serikali za dunia, utawala ambao raia wake watafurahia, wataenjoy maisha kama Mungu alivyokusudia kuenjoy maisha katika bustani ya Edeni kabla ya anguko. Akaonyesha namna ya utawala ulivyo. Miaka 1000, the kingdom of God on earth, miaka 1000 atasimika na Jerusalem, Yerusalemu ya mashariki ya makati kwa Netanyahu ikiwa ndio makao makuu ya Mungu hapa duniani. The city of David, Zion, the city of David. Yerusalemu inaitwa majina kadhaa. Ni mji wa Daudi, ni mji wa Mungu. Sasa hapo watu wanagombania Jerusalem. West Bank kule Wapalestina wanasema Jerusalem ni ya kwao. Tena wamegawa Jerusalem ya mashariki, Jerusalem ya magharibi. Jerusalem ya mashariki ndio ina ile Al-Aqsa, the Dome of the Rock, West Bank. Nisikilize, nisikilize. Sasa dalili za siku za mwisho, mstari wa 33. Nimesema mambo mengi yametimia isipokuwa unyakuo na kufunuliwa kwa Kristo, the second coming in glory. Moja ya mambo ambayo dalili mojawapo imetajwa, manabii wa uongo. Ndugu zangu, wimbi la manabii wa uongo tunashuhudia live leo hii. Dar es Salaam yetu ilivyojaa manabii wa uongo, na watu wanateswa na manabii wa uongo. Wengine wanasema ulete pesa uombewe. Magonjwa mengine dau lake ni 100,000, mengine 200,000, mengine 500,000, Ulilo nalo ikiwa ni sugu zaidi, dawa ni kubwa zaidi. Lakini Yesu alisema mmepewa bure, toeni. Watu wanavyoteswa na manabii wa uongo, mengine hata ni aibu kuyazungumza mbele ya kadamnasi. Wanaambiwa lete nywele za siri. Itabidi tuseme, si hapo? Tusiposema hapa, si mnaangalia mtandaoni, mnaambiwa leteni nywele za viungo vya siri tuwaombee mbaraka. Huu sio wenda wazimu ni nini? Na bado watu wanafanya hivyo. Watu wanateswa na manabii wa uongo. Leo hii sina haja ya kuzungumza, ninyi mnaishi katika jiji la Dar es Salaam ambalo limejaa manabii wa uongo leo. Wanahubiri yaliyo ya kwao, wala sio neno la Mungu. Na bado watu wanawafuata kwa sababu watu wengi wana shida. Wanatake advantage ya shida za watu. Tunapohubiri injili ya kweli watu hawataki kukubaliana. Yaani lolote utakaloambiwa na nabii wa uongo utafanya. Hata kama ni kitendo cha aibu utafanya. Lakini tukihubiri injili ya kweli iliyonyoka, ambayo huwa inaita the balanced diet, the balanced gospel, watu hawakubali mpaka wadanganywe na kudanganyika, kama alivyodanganywa Hawa na nyoka. Manabii wa uongo, wimbi la manabii wa uongo. Unalielewa mwenyewe. Sina haja ya kusimulia. Nikitaja moja baada ya nyingine, manabii wa uongo tumezungukwa. Wengine walikuwa hata hapa Sinza, sio wamehama, sio wameelekea wapi. Yaani uongo. Mkate wa upako. Na wengine askofu mkuu alipotoa tamko kwenye CPCT, wakaanza kusema, wakasema mimi Mungu amenifunulia hivyo, sitaacha. Yaani tunafundisha na ukiwa nabii wa uongo wanang'ang'ania hivyo, hata usemeje, kwa sababu amepotoka na akauamini uongo. Na Biblia inasema wataamini uongo ili wahukumiwe sawa sawa. Biblia inasema hivyo. Soma kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Na Mungu akaacha waamini uongo ili wahukumiwe. Mtu anatoka mkakamavu, badala ya kusema nimesaidiwa, anatoka mkakamavu, anaanza kukemea watu wanaohubiri injili ya kweli. Jambo la pili, dalili nyingine ni vita na matetezi ya vita. Vita na matetezi ya taifa. Taifa moja linanyanyuka linaenda kupiga vita taifa jingine. Tunashuhudia hivi leo, tunashuhudia DRC yanayotokea. Mara nyingine wanasema Rwanda ina nani, inaambiwa na Umoja wa Mataifa usiingilie, lakini tunashuhudia mataifa yakiondoka kupigana taifa. Tunashuhudia Urusi inaenda kupigana na Ukraine, tunashuhudia Israeli na Hezbollah Lebanon, tunashuhudia Israeli pamoja na Hamas Gaza, tunashuhudia Israel pamoja na Wahuthi wa Yemen, tunashuhudia Israeli wanaofanya nini? Wanaosaidiwa na wa Iran. Na tunashuhudia Irani inarusha makombora ya masafa marefu kuipiga Israeli, na Israeli inajibu kwa ukali. Tunashuhudia hivi leo taifa na taifa, yale yote yaliyonenwa. Njaa, njaa kwa sababu ya vita na kwa sababu ya nini? Nini wanaita nini? Ujoto duniani unaoona nini? Mabadiliko ya hali ya hewa. Mabadiliko ya hali ya hewa yanazalisha njaa duniani, yanazalisha matetemeko, yanazalisha ukame, yanazalisha vimbunga na mvua, na ikija ni mvua iliyozidi isiyo ya kiasi.
Sana leo njaa mpaka wanasayansi wanasema watu wameongezeka. Tukifuata vyakula vya asili, mbegu za asili Mungu alizotoa, watu watakufa na njaa. Sasa wanatengeneza vitu vingine vinaitwa GMO, genetic modified organism, vyakula sasa hivi ambavyo ni vya muda mfupi. Wanasema pandeni vyakula vya muda mfupi, lakini vile vyakula vinaathiri mfumo wa maisha ya mwanadamu. Nisikilizeni, wanasema wanadamu ni wengi, lazima mlime na vyakula vinavyoweza na hata hivyo, hata nyama, kuku wa wiki 4 na ng'ombe sio wa wiki. Nisikilize, siku za mwisho njaa, matetemeko, vimbunga, mafuriko. Hata juzi kulikuwa sijui na vimbunga wapi kule Cuba kule juzi tu hapo, na kila kona ya dunia. Na Marekani inaonewa na vimbunga kila wakati. Sisi Mungu ametubariki kidogo, wanasema sijui East Africa namna dunia ilivyokaa sio rahisi sana kupigwa na vimbunga. Wanasayansi wanasema hivyo. Lakini tunashuhudia kimbunga Hidaya kilikuwa kinakuja, Mungu akakifyatua kisitupige Dar es Salaam. Maana tuko hapa na bahari ya Hindi, tungeponea wapi sisi? Nani angetuokoa? Ikiwa lile tu jengo limechukua siku ngapi kuokolewa? Sijui kama wameshamaliza. Unafikiri kimbunga nani angetuokoa? Ni Mungu anazuia, anaweka ulinzi. Vimbunga, mafuriko, matetemeko yanaipiga kila pembe ya dunia siku za mwisho. Dhiki kuu pamoja na mpinga Kristo. Dalili nyingine ni dhiki kuu. Kanisa likishanyakuliwa, wanadamu wanaobakia, mpinga Kristo anaingia madarakani rasmi. Kanisa likishaondoka, cha moto dunia itakiona. Soma Ufunuo 16, soma Ufunuo sura ya 19 na hata 16, 17, Ufunuo 18 mpaka 19. Soma mambo yatakayofanyika kipindi cha dhiki kuu. Soma. Soma ndio ujue. Dunia hapata kuwa mahala sahihi pa kuishi wakati wa dhiki kuu. Ufunuo sura ya 9 kama sikosei, wanasema siku zile Mungu ataahirisha kifo kwa miezi 5. Wanadamu watatamani, wataenda kwenye mlima, wanasema mlima tuangukieni tufe. Mlima hautawaangukia. Wateswa sawa sawa. Wanasema kipindi cha dhiki kuu ni kuonyesha ladha ya jehanamu inafananaje. Nilikuwa nasoma mahali fulani, dhiki kuu imelengwa kuiadhibu Israeli na uasi wake, ili wamrudie Mungu wa mbinguni na warudie nafasi yao ambayo Mungu aliwapa. Maana Israeli ni kiongozi wa dunia. Walipoitwa na Mungu walipewa jukumu la kuiongoza dunia, kuishuhudia Injili ili dunia imjue Yesu. Lakini Israeli ilifeli mapema, ikaacha kuwa taifa kiongozi duniani. Leo tunaona kana kwamba Marekani ni taifa kiongozi na lenyewe linajiita he, pronoun he. Nchi zingine hata Urusi yenyewe ni she, Tanganyika ni she, Tanzania ni she, China ni she, Japan ni she. Mataifa mengine yote ni mwanamke. Mwanaume ni mmoja tu, na kwenye nyumba lazima mwanaume awepo mmoja tu, mwanaume huwa ni mmoja. Dunia hii isingeweza kukalika kama hakuna uongozi. Wanajiita hii, wamechukua nafasi ya Israeli. Israeli ni taifa kiongozi, the prime leader on earth, Israel. Israel is the prime leader. Nafasi hiyo watairudia Yesu atakapokuja mara ya pili kusimika utawala wa miaka 1000, watarudi kwenye nafasi yao.
Mauaji ya kutisha, mauaji ya kutisha. Mnashuhudia live leo, sio mbali, usione hayo ya mbali huko. Kwani humu kwani hakuna mauaji eh? Yaani watakatifu sana Watanganyika, hakuna mauaji, mauaji ya kutisha. Leo watu hawana huruma. Binadamu sio kuku, niwaambieni kabisa, binadamu sio kuku wala nguruwe. Hata nguruwe huwa analia kwa uchungu anapoenda kuchinja, utamwonea huruma tu. Leo mtu yani unamuua, anasema jamani, mfano hata hawa vibaka inaumaje? Lakini sio tiketi ya kujichukulia sheria mkononi. Na hata katika Agano la Kale kuna namna ambavyo Mungu aliweka ili mtu ahukumiwe na lile baraza, na kama amefanya kosa la kustahili kifo, ilibidi afanye nini? Ahukumiwe kifo. Lakini kama hana kosa, anakimbilia kwenye mji wa makimbilio mpaka umri wa kuhani wa wakati ule nani, kuhani wa akinani akistaafu, ndio anaweza akarudi uraia. Serikali za wanadamu zimeweka pia sheria zipo, lakini leo na kibaka anatokea pale, chukua petroli, chukua tairi, mvilishe, anasema jamani, msiniue, jamani, sio nitarudisha. La, watu wanasikia mauaji ya kikatili leo. Leo tusiende mbali, mauaji ya halaiki ya kimbari leo. Dunia haina huruma. Leo naambiwa kutana na simba akiwa ameshiba, anagaragara chali hivi, atakusamehe. Simba atakuacha, maadamu amekula kilo zake za kutosha, atakuacha. Sio binadamu. Wewe kutana kwenye giza uone. Unafikiri binadamu anapotokea hivi labda niambatane naye nisikumbwe na binadamu ni hatari kuliko simba. Leo hii binadamu ambaye alitakiwa afanye mambo ya kibinadamu, lakini anafanya mambo ya kinyama. Mauaji ya kutisha leo yameenea duniani kote. Wanadamu hawana huruma, wameondoka kwenye ubinadamu. Haleluya! Wangapi wananielewa? Nisikilize sasa. Siku za mwisho vitu hivi ni lazima, huwezi kuvikwepa, vitakuja tu. Na wapo walioandaliwa kutimiza na wengine wanatimiza pasipo kujua, wanazitimiza siku za mwisho, tunaona live mbashara. Dalili nyingine, upendo wa wengi utapoa. Leo mpaka hata walokole hawapendani. Upendo wa wengi utapoa. Mko kanisa moja, eti anamnunia mimi mama fulani akiimba hapa, fulani akiimba kwaya hapa, mimi si. Upendo wa wengi utapoa. Kanisa la mwanzo walipendana na watu waliishi, mtu asiye na mahitaji, watu wengine walikuwa wanashughulika, wanampa ndugu yao, huyo ni ndugu wa kiroho. Leo hii kuna watu wamebarikiwa na Mungu, lakini hawaangalii masikini na mnaabudu pamoja nao. Anakuja kanisani anandala, mwezi nenda mwezi rudi. Wewe una viatu chungu mbovu, una gauni chungu mbovu, una sauti, una suti chungu mbovu. Upendo wa wengi utapoa. Mwambie je, mwambie ndugu yako unampenda jirani yako? Amesemaje? Anakupenda? Anakupenda kweli toka moyoni? Maana Biblia inasema mpende jirani yako kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zote. Na alafu sheria ya pili ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Je, mwambie jirani yako, je, unampenda jirani yako? Mwambie unanipenda?
Eh? Baba na mtoto, wacha tu, baba na mtoto, mama na mtoto. Wanadamu wanajipenda bwana. Wazazi wake wanahangaika, yeye anajipenda. Upendo wa wengi utafanya nini? Upendo wa wengi utafanya nini? Hizi ndio siku za mwisho za siku za mwisho. Ni mwisho wa siku za mwisho. Yaani tuko nchani kumalizia hizo siku za mwisho. Kanisa linyakuliwe. Kuhubiriwa kwa injili duniani kote imetajwa katika 24:14 pale. Injili itahubiriwa duniani kote. Leo tumeondoa hata vile vikwazo vile. Nchi za kikomunisti zilikuwa zinazuia injili. Leo injili tunaweza kuweka kwenye kompyuta. Leo injili tunaweza kuweka kwenye iPad. Leo injili tunaweza kuweka kwenye vyombo vya teknolojia, vyombo vya mawasiliano. Yeye huko huko akisikia injili leo inahubiriwa kwa namna ya kushangaza kiteknolojia. Leo dunia yote, leo tunaweza hata mhubiri akiwa Marekani unaweza kumuona mbashara kutokea vyombo vya habari. Injili leo itahubiriwa duniani kote. Mikutano leo inayofanyika, ushuhudiaji leo ni wa kushangaza kabisa duniani kote. Tunafika hata katika nchi zilizopiga marufuku injili, lakini bado Mungu ni mwema, injili inapenya. Leo itahubiriwa, ndipo ule mwisho uje. Lakini nani amesema vizuri zaidi? Yohana amesema sura ya 5 ya Ufunuo, amesema tupate uwakilishi wa kila ulimi, wa kila lugha, wa kila kabila, wa kila koo ya mwanadamu. Ni lazima, haiwezekani mwisho ufike, unyakuo ufike. Yesu anatafuta wawakilishi wa kila ulimi, wa kila ukoo, wa kila taifa. Inapozungumzwa kila rangi, kila taifa, haina maana haya geographic nations, ina maana ethnos, ina maana koo za wanadamu, koo za wanadamu. Haina maana taifa kama Marekani, kama Tanganyika, haina maana hiyo. Greek word inayotumika pale haina maana hiyo. Koo za wanadamu ni lazima kila ukoo upate mwakilishi, ndio mwisho huo unakuja. Kanisa litaenda nyumbani tusipopata wawakilishi. Bado injili lazima ihubiriwe duniani kote. Haleluya, haleluya! Hizi ni dalili za siku za mwisho. Tunaona harakati ya umisheni, tunaona harakati za uinjilisti kila mahali, kupeleka hata maeneo yaliyo magumu kabisa ambayo hayajawahi kufikiwa, ni ili kuweza kumwezesha Yesu aje kulichukua kanisa lake ili unyakuo uwezeshwe. Tunaishi kwenye siku za mwisho, tunaishi kwenye ncha za siku za mwisho, mwisho wa siku za mwisho. Haleluya! Hizi ni dalili, siwezi kuzitaja zote. Chukizo la uharibifu ambalo limenenwa na Danieli pale sura ya 9. Siwezi kutaja. Nije kwenye kiini cha ujumbe, Israeli ya siku za mwisho au kutimizwa kwa unabii, mstari wa 33 hadi wa 35 na hasa ule wa 34. Wa 34 unasemaje? Wa 34 hapa sema hivi, 34: Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Anaongea kizazi kwenye dhiki kuu, sio sasa hivi. Sio sasa hivi. Kwenye dhiki kuu. Kanisa likienda nyumbani kwenye dhiki kuu. Mwanzo wa dhiki kuu. Unapoanza, kizazi kile hakitapita. Mambo yote yaliyonenwa ya kiunabii yatatimizwa. Ndipo Yesu atarudi mara ya pili.
Hayatapita mpaka yote yatimie. Na sehemu kubwa ya unabii umekwisha kutimizwa. Sehemu kubwa. Angalia hivi. Unabii mwingi umekwisha kutimizwa isipokuwa mambo machache yaliyosalia katika wiki la 70 la Danieli. Na hilo wiki la 70 la Danieli lilipofika, maana wiki la 69 la Danieli limeishia Yesu alipoangikwa msalabani. Ikabaki wiki moja. Wiki 69 ziliishia Yesu alipoenda msalabani, akaangikwa kuleta ukombozi kwa wanadamu. Na siku ya Pentekoste, siku za mwisho zikaanza kuhesabiwa. Na sasa tumebakiwa na wiki moja tu. Wiki pale inazungumza nyakati, wakati na nusu wakati, miaka mitatu na nusu kwa kalenda ya Kiebrania, au miezi 42 au siku 1260 kama sikosei. Siku 1260 zinanenwa ni nusu ya ile nani, nusu ya ile kipindi cha kikuu. Au maana ni muda ambao amepewa Antichrist kufanya ile nusu ile hata yote yatakapotimia. Sasa hivi tumebakiwa na wiki la 70 la Danieli, inaanzia Ufunuo sura ya 4 mpaka 22. Hayo mambo bado hayajatimia yaliyoko pale kwenye Ufunuo 4 mpaka mstari wa 22, Daniel mpaka kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Hayo ni mambo ya baadaye sana, lakini wiki la 69 limekwisha, na ninasema wiki la 70 liko njiani. Kipenga cha malaika mkuu inasubiriwa, kanisa liende nyumbani, ndio tuanze kuhesabu wiki la 70 la Danieli. Haleluya, haleluya. Mambo hayo ambayo hayajatimizwa ni kama ifuatavyo. Niyataje mambo ambayo bado hayajatimizwa. Jambo ambalo halijatimizwa ni kurejeshwa kwa taifa la Israeli kutoka diaspora, Great Dispersion, utawanyiko mkuu ulioanza mwaka 70 baada ya jemedari Tito kuivamia Israeli. Vespasian alikuwa anakuja, lakini baadaye akaambiwa kiti cha Kaisari kiko wazi, akarudi nyumbani akamwona mwanaye Tito ambaye hana huruma, jemedari kijana asiyekuwa na huruma, akaja kuihusuru Yerusalemu. Sikiliza, hakujali huyu mama ni mjamzito, hakujali, akaihusuru, akafanya mauaji ya halaiki kama ilivyotabiriwa. Akaambiwa ombeni siku ile isiwe ni siku ya Sabato na isiwe ni siku ya nini? Ya baridi. Na ndivyo ilivyotokea. Lakini kwa watu wa Mungu walioonywa na Roho Mtakatifu walikimbilia Perea kaskazini, lakini waliobakia ni mauaji ya kutisha ya halaiki yalifanyika mpaka Israeli ikapelekwa kwenye Great Dispersion, yani diaspora, Greek word, utawanyiko mkuu ulioanza. Israeli kweli imefukuzwa kwenye nchi yao walipokuwa wamemtenda Mungu dhambi, walifukuzwa na wakarejeshwa, wakafukuzwa wakarejeshwa. Lakini sikiliza, hii ndio inaitwa Great Dispersion, utawanyiko mkuu, diaspora. Nisikilize, ndipo walipotawanyika mwaka 70 kwa muujiza wa Mungu. Unapoona, ndio maana tunasema Israeli ndio unabii mkuu. Unapoona tarehe 14 Mei 1948 Israeli kwa muujiza wa Mungu, Umoja wa Mataifa ukakaa baada ya vita vya pili vya dunia vilivyoisha, vinavyomalizika rasmi, taifa la Israeli linaundwa. Ben Gurion ndio waziri wa mkuu wa kwanza wa taifa la Israeli, na baada ya kuundwa muda mfupi, nchi za Kiarabu zikalivamia taifa changa lisilokuwa na jeshi Abraham, Isaac na Jacob. Kwa mtini jifunzeni. Kwa mtini jifunzeni. Na Wayahudi bado wanarudi kwa wingi, na Wayahudi walioko wengi zaidi wanaishi Marekani, wako Urusi, hata Irani wapo. Na ndio maana hata Mossad imeenea kote duniani. Na ndio maana huwezi kulifanya chochote kwa sababu wameenea duniani. Nilikuwa naangalia mahali fulani Mossad imetawanyika 7,000 duniani. Utafanya nini? Nisikilize. Trump alikuwa anafanya campaign, anasema mimi ndio rafiki wa kweli. Anasema wakati ule hamkunipa kura, mmenipa kura 24%, hamkunitendea haki. Mimi ndio niliyefanya makubwa kuliko rais yoyote wa Marekani juu ya taifa hili. Lakini ninyi mkanizawadia mambo mabaya. Na akasema uchaguzi huu msiponipa kura mnajitakia mabaya kuangamizwa. Ili mpone nyie Mayahudi ni lazima mnipigie mimi kura. Na walisikia wakampigia kura, amerudi madarakani Trump. Anasema nimewafanyia mambo mengi, nimewapa Yerusalemu, nimewapa milima ya Golani. Ule mkataba wa Abraham Lincoln uliwekwa tu uvunguni pale. Mimi nilikuja kuangalia. Nisikilize. Israel. Haya, kurejesha tarehe 14 Mei 1948. Kukamilika kurejeshwa tunasoma kwenye Rumi 11 kuanzia mstari 25 hadi 27. Kama kuna mtu anaweza tuandike, tusome tu. Sikusudia kulisoma ile andiko. Tusome ile andiko. Rumi. Uwe na mic ili tusikie wote. Ugumu umewapata Israeli.
Rumi 11 mstari wa 25 mpaka 27, Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
Sikiliza, inasema mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Utimilifu, the full number of Gentiles. Yaani namba kamili ya wamataifa watakaoingia kwenye kanisa la Yesu Kristo. Kinachotafutwa ni namba kamili ya wamataifa. Israeli baada ya kumkataa Yesu, kumkataa Mungu, Mungu akaegeukia mataifa. Mataifa wengi ndio wanaokoka. Sehemu kubwa ya kanisa ni wa mataifa. Israeli ni kiduchu. The full number of Gentiles, ukamilifu wa inaitwa ni ukamilifu wa mataifa. Ndio. Endelea.
Hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa.
Israeli wote watakuja kuokoka baada ya vita ya Harmagedoni. Baada ya Israeli italemewa, wachache watakimbilia, karibu milioni 3 watakimbilia katika nini? Mapango ya Bosra kule Jordan. Nisikilize, watakimbilia kule na waliopo watapigana mpaka tone la mwisho, watalemewa, na ndipo wataangalia macho yao juu, ndipo ataamrishwa malaika mkuu atapiga kipenga ili Yesu aje azime vita ya Harmagedon na kuliokoa taifa la Israeli. Siku 75 pale zimeachwa. Ningeweza kufafanua siku 30 ni za nini, siku 45 ni za nini, zingine ni za kuzika masilaha yote ya nyuklia na yote majeshi yatakayokuwa. Watasema tumwangamize Israeli, tumfute kwenye ramani, maana mataifa yanatamgeuka. Hata Marekani yenyewe ambayo sasa hivi ni rafiki, Mwingereza ni rafiki, angalia wanaanza kugeuka. Macron anasema angalia wanaanza kugeuka. Nisikilize, dunia inajiumba, wanagawanyika upande wa Israeli, wanagawanyika upande wa Hamas, wengine sasa ni hivi, wote watakuja kumsaliti na watakuwa kitu kimoja, Antichrist wakati ule sasa atabeba majeshi amfute Israeli juu ya ramani ya dunia. Miraculously Yesu anateremka pamoja na kanisa Vita ya kwa pumzi ya kinywa chake. Sasa hapa wakati huu ni wakati wa kurudi Yesu kwa mara ya pili kwa wazi kusimika utawala wa miaka 1000. Lakini vile Israeli kama nilivyosema is the greatest prophetic sign of all. Ni ishara ya unabii mkubwa kuliko wote. Kanisa kunyakuliwa. Jambo jingine ambalo bado ni kanisa kunyakuliwa. Kufunuliwa kwa mpinga Kristo, Ufunuo sura 13. Bado vile vile bado kurudi kwa Yesu mara ya pili kwa wazi na kutawala miaka 1000 bado. Yeremia 23 mstari wa 3, Zekaria 14 mstari wa 9. Jambo jingine ambalo ni bado kutimizwa ni kujengwa kwa hekalu la mwisho. Hekalu lilijengwa la Suleimani likabomolewa. Akaja akajenga nani? Zerubabeli. Na lile la Zerubabeli likaja kuendelezwa na Herode. Herode mkuu akalipanua zaidi na likawa bora kuliko la Zerubabeli, bora kuliko la Solomoni. Sasa Tito alivyokuja akalivunja lile hekalu mwaka 70 AD na sanduku la agano. Ilikuwa ni Tito au wakati wa Nebukadnezar? Ni Tito. Sanduku la agano hatujui liko wapi mpaka leo. Potea. Na vifaa vya nyumba ya Bwana vilivyokuwepo. Potea. Sasa mahali hapa kujengwa kwa hekalu la mwisho. Sasa hivi kuna msikiti unaitwa Al-Aqsa, the Dome of the Rock. Jiwe la mviringo, Dome of the Rock. Dome of the Rock uko pale na unalindwa na jeshi la Israeli. Wanaruhusu nani akaabudu pale. Lakini iko siku, na nilimsikia hata shehe mmoja anasema, shehe naye angekubariki, iko siku kwenye mtandao nilimuona the Dome of the Rock. Mahala hapo ndipo, mahala hapo panashindaniwa, kwa sababu mahala patakatifu ya dini ya Kiislamu ni Medina, ni Mecca na wapi, na hapa Al-Aqsa, the West Bank. Na pale ule mlima Moria, kila mtu anadai kwamba Waisraeli wanadai Isaka alitolewa sadaka pale. Na wengine wanadai Ishmaeli ndiye aliyetolewa sadaka pale. Nani aliye mkweli? Lakini nataka niwaambie hekalu la mwisho litajengwa pale kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Hivi ndivyo ilivyo. Ni wakati gani? Mimi sijui. Lakini tunaishi mwisho wa siku za haya, ndio bado hayajatimia. Nikutajia jambo jingine ambalo halijatimia: kuimiliki nchi na mipaka yote aliyopewa Abraham, Ezekiel 47. Vurugu na vita vyote Mashariki ya Kati ni jaribio la kutaka kumiliki sehemu yote ambayo Abraham aliahidi. Na hawatamiliki nchi yote. Hata Netanyahu huyu pamoja na mabomu yake hawezi kuimiliki. Hey! Mwana mkuu wa Abraham, mwana mkuu wa Daudi, yani Yesu Kristo ndiye atakayemiliki ile mipaka yote ambayo imetabiriwa kwenye Ezekiel 47. Ezekiel 47. Hawa kama watatanua kidogo, lakini Ezekiel 47 mipaka yote. Juzi karibuni hapa alitoa hotuba Kwenye Umoja wa Mataifa akachora mstari huku, anasema huku ni upande wa laana, huku ni upande wa baraka. Nisikilize, bado kumiliki nchi kikamilifu yote. Na hapa katika kumiliki vurugu na vita kumaliza. Na ndio maana ukisoma Luka 21:24 inasema Yerusalemu itakanyagwa mpaka majira ya mataifa. Majira ya mataifa ni tofauti na utimilifu wa mataifa. Majira ya mataifa yani mataifa yatakuwa yanaendelea kuikanyaga Yerusalemu. Kama sasa hivi Yerusalemu ya mashariki bado inakanyagwa na maadui. Inataka Yerusalemu haugawanywi, ni mji mkuu wa Mungu. Huwezi kusema Yerusalemu mashariki na Yerusalemu, ule mji mkuu wa Mungu hapa duniani hautakiwi kugawanywa. Hayo ni maandiko. Lakini Yerusalemu itakanyagwa, Luka 21:24, mpaka majira ya mataifa. Na kule kwenye Rumi anasema mpaka the full number of Gentile watakaoingia katika kanisa la Yesu Kristo likamilike, ndio unyakuo uwezeshwe. The full number of Gentiles. Hapa anasema the times of Gentiles. Kuna vurugu pale zinaendelea, vurugu, jitihada za kuichukua Yerusalemu yote na maadui hawataki. Mambo haya yataendelea, mambo haya yataendelea mpaka majira ya mataifa. Kitu ambacho hakijatimizwa hapa ni mbingu mpya na nchi mpya na Yerusalemu mpya, nayo bado kufanywa upya kwa kila kitu. Matendo 3 mstari wa 21, bado kila kitu. Unajua, baada ya dhambi ya Adamu kila kitu kimeathirika, kila kitu sivyo kilivyo katika asili yake. Sasa Mungu atakuja kukifanya kipya kila kitu. Hata ukisoma Warumi sura ya 8 nafikiri kuanzia mstari 21 na kuendelea pale, inazungumzia hayo mambo. Vitu vingine navyo vitakombolewa, uumbaji wote utakombolewa, utafanywa upya. Dhambi imeharibu kila kitu, imemharibu mwanadamu na imeharibu vitu ambavyo Mungu aliviumba, navyo vitakombolewa, vitafanywa upya. Haleluya, haleluya. Namaliza. Tunapolitazama taifa la Israeli na matukio yanayoendelea, tunatiwa akili kwamba tuko ukingoni kwenda nyumbani na kwamba tunaishi mwisho wa siku za mwisho. Tunaishi mwisho wa siku za mwisho. Sasa kinachotakiwa utakatifu zaidi na kujiandaa tayari kwa unyakuo. Kumbuka, hili ni neno la Mungu. Anasema hayo yote. Anasema mstari wa 35, hili ni neno la Mungu. Nisome kabisa mstari wa 35. Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mpaka ni kujiandaa kwa unyakuo. Na kumbuka, hili ni neno la kweli la Mungu. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Je, kwa wakati wowote kanisa laweza kunyakuliwa? Kwa mambo haya niliyoyaeleza kwamba tunaishi katika mwisho wa siku za mwisho, maana yake ukingoni mwa siku za mwisho. Tukazitaja dalili zote, tukasema mambo yaliyotimizwa kiunabii, tukataja mambo ambayo bado yanasubiri kutimizwa, ni pamoja na unyakuo wa kanisa, ni pamoja na kurudi kwa wazi mara ya pili.
Ni pamoja na kujengwa hekalu la mwisho. Sasa tunasema haya tunapojifunza, jifunzeni kwa mtini mpate akili, mwelewe kalenda. Tunaishi katika kalenda za mwisho wa siku za mwisho. Ni wakati wowote kipenga kitalia, malaika mkuu atakapopuliza tarumbeta, kanisa litanyakuliwa kwenda nyumbani. Haleluya! Mwambie Bwana nisaidie, mwambie nisaidie binafsi, kama ni azidi kuwa mtakatifu. Kesheni, uwe macho, uwe macho wakati wowote. Mwambie Bwana nisaidie. Ni kweli tunaishi katika mwisho wa siku za mwisho. Mwambie nisaidie nisije nikaachwa katika siku ya unyakuo ambalo hatujui ni lini, lakini ni wakati wowote. The imminent of Jesus, the coming of Jesus Christ, ni kuja kwa haraka kwa Yesu Kristo, na dalili nyingi zinaonyesha na matukio mengi yanayotokea hivi leo mbashara, tunaona tuko ukingoni zaidi. Sasa mwambie Bwana akusaidie.